Mimi nitumia pesa yote?
Hapana.
Nishai kuitisha pesa yote?
Hapa hata kuna mtu ashawahi ni
Emrys, it's not about MC, haumuulizi vizuri akwendi hivyo. It's not about you, bro. Hii issue iko hivi. Mama Gift ametoka kutuambia sasa hivi eti huyo mtoto ni wa kwake, ni yeye. Na sisi tunamletea original kwamba mtoto si wa kwake, ametudanganya.
Mute jamani. I need the answer.
Emu MC Chris, tupatie nafasi kidogo. Mama Gift, umetoka kusema sasa hivi huyu mtoto ni wa kwako.
Sasa Mama Gift, wacha Okay.
Na tumekuambia huyu mtoto si wa kwako. Huyu mtoto ni Mwindonesia na evidence ndio hii hapa. Kama Gift tunajua ni mgonjwa, but why utumie video za mtu mwingine na picha za mtu mwingine kuja kutuibia?
Peter Kioi na Mwetimu kuja hapa juu. Peter Kioi na Mwetimu kuja hapa juu.
Kumanina.
Tunawaita. Mama Gift, nipandishie tu Mweti na Peter Kioi.
Sam sijajibiwa ni
Simple is that.
Sam, tutulie.
Haya, okay. Sam tulia. Mama Gift nakuuliza tena. Mama Gift nakuuliza tena. Huyo mtoto mwenye ulinitumia picha hapa ni yeye Gift ama si yeye?
MC Chris, mama huyu mama Gift amesema kwamba huyu mtoto ni wa kwake. Ametoa kutupruvia hapa. Ndio utajua kwamba mlichangia mtu ambaye ni scam, ni mwizi. Ni mwizi na huyu mama ni mwizi. Ukiangalia huyu mtoto anaitwa Ikram, anapatikana Indonesia. Unaona?
Na sasa mbona ananyamaza nikichafuliwa jina? Mbona ananyamaza nikichafuliwa jina?
Maana yake If you know you know then.
Mbona ananyamaza nikichafuliwa jina? Kama kuna watu wanakulaga pesa wao waseme saa hii.
Mwambie tu, tumepigia mpaka daktari anaitwa Ayubu huko, anaitwa Ayubu.
Mimi sitachafuliwa jina hapa nikiitagwa ati cartel. Ah.
Tumepigia mpaka daktari wake, daktari anaitwa Ayubu yuko huko.
Mama Gift. Mama Gift, Mama Gift tafadhali, mimi I'm not apologetic about this, but I need you to clear my name. Mambo ya mtoto sitaongelelea. Mimi najua mtoto ni mgonjwa na mimi niko na watoto. I won't discuss about the kid. Hii ni mimi na wewe. Mambo ya mtoto God atadili nayo. Omundu kwa mundu. Nataka kujua mbona unanyamaza nikichafuliwa jina. Why can't you just speak up? Ukinyamaza inakaa ni kama you are coached, ikinyamaza ni kama tuko pamoja, ikinyamaza unakaa kama mimi ndio natupwa kwa matope.
Imagine.
Chris, Chris, fanya aje?
Mbona unafanya mimi nirushwe kwa matope na umenyamaza, Mama Gift?
MC. Chris, hebu sikiza.
Ah, yes.
Fungua revu yako nikuja huku juu huku wanaona screen yangu ni kubwa.
Niambie.
Fungua revu yako nikuja huku alafu nitazima kamera.
Mimi nimekuwa nikitembea na gari mpaka nimegogesha gari kwa barabara nikitusiwa na huku nje.
Na tulivyokuita ulikuwa wapi Mama Gift muda wote?
Mpaka gari unasikia naenda na spidi ya 20. Wacha nikuwa naenda mpaka na spidi ya 20. Sijafika na 5 hours.
Eti fungua live yako kumaanina.
Nimeshinda juu yako. Jana mlinipigia, jana ulikuwa unanipigia brrrr. Leo nimejaribu kuwapigia mkuje. We clear these things. Haujakuja. Haujakuja, mumekimbia Facebook. Badala mkuje hapa na mimi ndio nilikuwa nasumbuliwa.
MC Chris, inasemeka taarifa za kuaminika zinasema Magift na Karangu wako mboka moja, wanajua kitu gani kinaendelea. Inawezekana umeingizwa kwa blanda, lakini huu ni wizi. Huyu mama ni mwizi, anatumia mtoto wake kuwaibia pesa. Na hapa sasa hivi la kushangaza zaidi ni mwizi sugu, ametuambia huyu mtoto kwa skrini ni mtoto wake, na sisi tunamwambia huyu mtoto anaitwa Ikram, sio mtoto wake. Mimi na MC Chris, huyu mama ameshatujibu.
I need the truth. This is the truth that I've been talking about. I just need the truth. Mimi sitaki vitu mingi.
MC, kitu gani uelewe? Mama Gift ametuambia huyu mtoto ni wa kwake, yuko hapa na unaona ni uongo.